Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Tunaendelea na somo letu linasema jenga ngazi ili upandishwe ngazi. Leo tunakwenda kuangalia kipengele kinachosema kuyalingana maono, kuyaishi maono. Kwenye kitabu chetu ufungue ukurasa ule wa 12. Fungua ukurasa wa 12 kwenye kitabu Kuyalingana Maono. Pale ukurasa wa 13 tunasoma andiko la utangulizi Mwanzo 37 mstari ule wa 19 hadi wa 36. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na tumtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemula. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji, maana yake kwenye kisima. Nao wakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanyabiashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu ayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana mbuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemula bila shaka, Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni, na kumulilia mwanawe siku nyingi. Wanaye wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Tuombe. Bwana Mungu uliye mwema, wako watu hapa uliwapa maono, lakini maono yao yameuawa. Wengine maono yao yametupwa, wengine maono yao yameuzwa, wengine maono yao yamefungwa gerezani. Baba, kila mmoja aliye na maono leo uyafufue maono mahali yalipo, yatende kazi sasa kwa mkono wako wenye nguvu. Baba, ninakuita na waweka hawa wabeba maono, maono yao yakawe dhahiri kwenye maisha yao. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi. Ukisoma Zaburi ya 23 mstari wa 5, Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Tunapoongelea maono, kwenye kitabu hicho nimekuandikia ukurasa wa kwanza, nikasema maono ni picha kubwa ya mbele ulionayo. Picha kubwa ya mbele, picha kubwa ya mbele ulionayo inayokuonyesha unakoelekea. Maono ni ndoto kubwa ulizonazo za kule mbele unakoelekea. Swali la msingi, una picha gani kubwa ulionayo ya mbele? Kuhusu biashara yako, kuhusu elimu yako, kuhusu uchumi wako, kuhusu huduma yako, kuhusu familia yako, una picha gani ya mbele? Kwa maono yana kanuni zake ambazo lazima kila mmoja azielewe. Kanuni ya kwanza nimesema maono lazima yawe makubwa kuliko uwezo wako kielimu. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Maono lazima yawe makubwa kuliko uwezo wako kiuchumi. Utasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15. Maono lazima yawe makubwa kuliko uwezo wako kihuduma. Utasoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12. Maono lazima yawe makubwa kuliko uwezo wako kimtazamo, jinsi unavyojiona. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12. Maono lazima yawe makubwa kuliko mtazamo wa watu wanaokuzunguka. Utasoma Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 26 hadi wa 31. Maono lazima yawe makubwa kuliko umri wako. Yeremia 1, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Maono lazima yawe makubwa kuliko kiasi. Maono lazima yawe makubwa kiasi cha kuogopesha wewe mbeba maono. Luka sura 22 mstari wa 42 hadi ule mstari wa 43. Bwana asifiwe. Leo tunapoongelea kuyalingana maono, tunaona hapa Zaburi 23 mstari wa 5 anasema kikombe changu kinafurika. Hapa sio kufurika kwa kikombe.
Tatizo sio kufurika kwa kikombe, bali saizi ya kikombe kinachofurika. Saizi ya maono yako ndiyo picha yako ya mbele ulionayo. Narudia, saizi ya maono yako ndiyo picha yako ya mbele ulionayo. Biblia inasema haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mama, baba, unaona nini? Saizi ya maono yako ndiyo ngazi utakayoinuliwa. Kwa kila mmoja hapa ana kikombe chake. Wengine wana kikombe kachai, wengine wana kikombe pipa, wengine wana kikombe debe. Anasema kikombe changu kinafurika, maana yake maono yake yanafurika, maono yake yanafurika, maono yake yanatekelezeka kwa sababu Mungu anayatekeleza. Kwa nimesema na nimeandika, kununua gari sio maono, kwa sababu ukishapata gari, what's the next? Kinachofuata ni nini? Kujenga nyumba sio maono. Ukishakuwa na nyumba, kinachofuata ni nini? Kuoa ama kuolewa sio maono. Ukishaoa na kuolewa, kinachofuata ni nini? Kusoma, kuwa na degree mpaka 7, 8 sio maono. Maana hivi vyote ukishavipata kuna kinachofuata. Kinachofuata hicho ndicho kinachoitwa maono, kinabeba vyote. Ukiwa na maono makubwa, ndani ya maono yako kuna gari, ndani ya maono yako kuna nyumba, ndani ya maono yako kuna kuoa na kuolewa, ndani ya maono yako kuna kusoma na kusomesha. Ndani ya maono combine. Naomba unisikilize. Kuna watu ambao walikuwa na maono wakaolewa ya kuolewa, wakaenda kwenye ndoa kule, vile ambavyo walikuwa wanafikiria vimo ndani ya ndoa hawakuvikuta, wanatamani watoke. Ndiyo maana Mungu kabla hajampa Adamu mke, kwanza alimpa maono makubwa, akampeleka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia bustani hii ina kila kitu, mwanangu, lima, tunza. Halo, unanielewa vizuri? Ndani ya bustani hii kuna kitu. Ndani ya bustani hii kuna samaki, ndani ya bustani hii kuna miradi mbalimbali, ndani ya bustani hii kuna dhahabu, ndani ya bustani hii kuna fedha, ndani ya bustani hii kuna kila kitu ndani ya Eden. Kwa ni lazima uelewe picha kubwa ya mbele ulionayo kweli ni kuolewa? Hapana. Picha yako ya mbele ni wewe kuimiliki Edeni na kilichomo. Sema amina rafiki. Ndio maana ukiwa na maono makubwa, hivi vitu vyote vimo ndani ya maono. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hatuwezi kusema tunamwamini Yesu tumeokoka ili tuwe na nyumba, ili tuwe na magari, ili tuwe na sufuria nyingi. Maono ya wokovu wetu ni kurithi ufalme wa mbinguni na hapa duniani kumiliki mara 100. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na maono mafupi sana. Wakamfuata mwalimu, wanamuuliza, mwalimu, tumeacha vyote, sasa unaaga unaondoka, unaenda wapi? Yeye anasema anionaye mimi amemwona Baba, na anionaye mimi amepata kila kitu. Tomasa anamwambia kama ni hivyo tuonyeshe Baba, yatosha basi. Mama mwingine akaenda ziada, anaita mama yake wana wa Zebedayo, akaenda kwa siri akamwambia Bwana Yesu, kwa hali hii mzee naona unaondoka, naomba mwanangu akae kushoto mmoja na mwingine akae kulia. Yesu akasema hayo sio yaliyonileta. Wanawaza nani hatakuwa mkubwa katikati yao. Yesu akachukua mtoto mdogo akamleta katikati yao, akasema anayetaka kupata nafasi katika ufalme hawa kama mtoto mdogo. Akawavuruga mitazamo yao. Bwana asifiwe. Kwa mpendwa mwana wa Mungu, kuwa na maono makubwa ili Mungu akufanye kuwa mkubwa. Nataka nisikie amina hapo. Kwa hili maono yako yasife, simamia maono yako kiroho na kiuchumi, ili yafanyike ngazi ya kuinua kiroho na kiuchumi. Linda lengo, usitoke nje ya lengo. Bwana ameweka maono ndani mwako, yalinde hayo maono, usitoke nje ya lengo. Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza sura ya 20 mstari wa 39 hadi wa 40. Biblia inasema ikawa mfalme alipopita, alimuita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama mtu mmoja akanigeukia, akaniletea mtu akaniambia, umlinde mtu huyu, uyalinde maono haya, umlinde mtu huyu, umlinde mtu huyu. Akipotea kwa njia yeyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, na utatoa talanta za fedha. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, akaondoka kwenye lengo, akaondoka kwenye maono yako, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa, hukumu yako umejihukumu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana yake ili uyaishi maono, lazima ulinde lengo la maono yako. Lakini jambo la pili, wewe ambaye una maono, weka kipaumbele kwenye jambo moja ambalo umekusudia Mungu alitumie kama ngazi ya kuinua kukupeleka ngazi nyingine. Yaani hilo jambo limo ndani ya maono yako, simamia hilo kwanza. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 anasema, ndugu, sijizanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, ninayachuchumalia yaliyoko mbele. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Wewe uliye na maono, ili uyaishi maono yako, weka mpango mkakati katika kulinda lengo la kiroho, lengo la kiuchumi, ili maono yako yafanyike ngazi ya kuinua kwenda hatua nyingine. Injili ya Luka sura ile ya 14 mstari wa 28 hadi wa 31. Maana ni nani katika nyinyi mtu akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kuupiga msingi wake? Watu wote wanaoona wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumalizia. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 Hawezi kukutana na yule atakayekuja juu yake na watu 20,000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kuwa nani? Unataka kwenda wapi? Unataka kupanda ngazi gani kupitia maono yako? Bwana asifiwe. Mithali 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Halo. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine litakalofanya maono yako yasife, ili uweze kuyaishi maono, mtolee Bwana sadaka yenye kubeba maono yako ndani ya mwaka, ili ifanyike ngazi ya kuinua kiroho na kiuchumi. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 11. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate ute wa chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote humpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Halo. Lakini jambo la tano, zingatia muda. Hili, yani maono yako yana muda. Bwana asifiwe. Zingatia muda ili maono yako yasi expire, yakapitwa na muda. Kuna watu wamekaa na maono wanatemeka. Zingatia muda ili uwe ngazi ya kutimiza malengo yako kwa muda. Mwanzo 8:22. Nafundisha, mimi ni mwalimu. Muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Bwana asifiwe. Kwa muda unabeba vitu vifuatavyo kutimiza malengo ya maono. Halo. Muda unabeba majira ya kupanda. Muda unabeba majira ya kuvuna. Muda unabeba majira ya baridi. Muda unabeba majira ya joto. Muda unabeba wakati wa kaskazini. Muda unabeba wakati wa kusini. Muda unabeba wakati wa mashariki. Muda unabeba wakati wa magharibi. Muda unabeba wakati wa mchana. Muda unabeba wakati wa usiku. Kuna wakati wa kupanda maono yako. Kuna wakati wa kuvuna kutokana na maono yako. Kuna wakati wa kuyafunika maono yako, kuna baridi. Kuna wakati wa joto, ufanye nini? Kuna wakati maono yako yanakwenda kaskazini. Kuna wakati maono yako yanaelekea magharibi. Kuna wakati maono yako yanatakiwa yaende mashariki. Kuna maono yako yanatakiwa yaende kusini. Lakini wewe kwa sababu hutambui majira, unapeleka maono magharibi wakati maono yako yanahitajika kusini, utakwama. Halo. Majira na nyakati ni vitu vinavyobeba umuhimu wa utekelezaji wa maono. Watu wengi hatuheshimu muda, hatuheshimu wakati. Huu ni wakati wa kufanya nini? Kweli una maono makubwa. Yusufu anaota ndoto ama anapewa maono na Mungu akiwa na miaka 17. Lakini Yusufu akiwa na miaka 110 anawaambia, ndugu zangu, Bwana ametuleta hapa, lakini huyu Mungu aliyetuleta hapa aliniambia atawajia tena kuja kuwachukua, kuwarudisha tulikotoka. Kwa hiyo Yusufu ana miaka 17, muda umri. Anauzwa akiwa na miaka 17. Ametembea akiwa mtumwa miaka 13. Mwaka wa 30 lile Mungu alilomueleza Yusufu linaanza kuchipua. Muda. Kwa watu wengi wa Mungu hawaendi na muda. Wafanya biashara wengine hawaendi na season. Go with season. Maono mengi yamekufa kwa sababu watu wengi hawajayawekea muda. Utasoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Kwa hapa tuliposoma, Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, wakasema yule bwana ndoto anakuja, yule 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 anakuja. Yusufu Mungu alipompa maono, aliyalingana maono mpaka yakalimeza jina lake. Baada ya kuitwa Yusufu, wao wakawa wanamuita bwana ndoto, bwana maono. Wewe kwenye jamii yako wanakuita nani? Maana yake ulichokibeba ndicho kina reflect kwenye maisha yako. Watu wanakuita nani? Mama nani? Baba nani? Wakasema bwana ndoto anakuja. Maana yake yale maono sasa Yusufu ameyalingana maono, anayaishi maono, yamembeba maono, jina lake linabadilika, watu wanaanza kumuita bwana ndoto, bwana maono. Ili maono yako yalingane, lazima utambue hizi hatua 8 ambazo maono yako yatapitia. Andika. Hatua ya kwanza, maono yako yatapitia kwenye tishio la kuuawa. Kile ulichokibeba kitapitia kwenye tishio la kuuawa. Wakasema tumuue, tuone maono yake yatakuwaje. Ndio maana kuna watu hawalali kutwa kucha kwa waganga, wanataka waue ulichokibeba. Lakini leo nakutia moyo, hapana uganga, hapana uchawi utakaofanyika juu yako ukafanikiwa. Kisoma kitabu cha Ezekieli 13, andika mstari wa 20. Bwana anasema, ole wao wanawake washonao hirizi kwenye viuno vyao, ambao hao wanawinda roho za watu, wanawaua wale ambao hawakustahili kufa na kuwaacha wale ambao walistahili kufa hai. Hebu tusome maandiko hayo. Twende Ezekieli 13. Fungua Biblia. Kuombewa bila neno ni hatari. Tuanzie mstari wa 17. Ezekieli 13:17 anasema, nawe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno, katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua, ili kuziua, ili kuziua, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao imewapasa haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu, mnawinda roho za watu wangu, mnawinda roho za watu wangu kama ndege. Nami nitazitoa mikononi mwenu, nami nitazitoa mikononi mwenu, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia zile zile roho mnaziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Hapa tunaelewa wako watu ambao wanatuwinda, Wanakwenda kwa waganga, wanayaona maono, wanaona maono yamo ndani mwako, wanaiona mbele yako, wanaanza kuikamata kwa njia ya uganga, wanaanza kuikamata kwa njia ya ushirikina, wanaanza kuikamata kwa njia wanazojua wao za pacha pacha po, wanaita mizimu na matambiko. Nataka nikutie moyo wale waliokuendea kwa waganga, leo tunaye mganga Yesu, tunakwenda kukutoa kwenye nguvu zao, tunakwenda kutoa kwenye miliki zao, tunakwenda kutoa kwenye utawala wako. Beba maono yako, yalingane maono yako, acha kubabaika. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa maono yako yanawindwa. Usipofanya ibada, usipoyajengea ngazi, usipoyainua maono yako, watu watayaua. Hapa Yusufu hakupanga kujiua, walikuwa wanamuua watu. Sisi tukafikiria kwamba mipango mibaya unajipangia wewe. Kuna watu ndio professional yao. Wanakuona kwenye familia umebeba maono, wanakuona kwenye familia wewe unakwenda kuwa mkubwa, wanasema tumshughulikie. Na kuna watu hapa mmeshughulikiwa leo na kutia moyo, waliokushughulikia tutawashughulikia ukiliamini neno hili. Umebeba maono, watu wamekwenda kwa mganga, wamebeba bonge la ilizi, wanawinda roho, wanawinda ulichokibeba. Kama wewe ni useless, kwa nini urogwe? Wewe una kitu cha thamani, ndio maana watu wanakwendea kwa mganga. Ungekuwa kopo tupu, nani ashughulike na kopo? Bahati mbaya ni kwamba we mwenyewe uelewi ulichokibeba. Leo nataka nikutambue wewe kwamba ni mbeba maono. Maono yako yaone, ona mbele yako unako kwenda, ona mbele yako unako kwenda. Kikombe chako kinakwenda kufurika. Hebu mshangilie Bwana, usimzomee Bwana. Shangilia Bwana majeshi, shangilia Bwana majeshi. Kila aliyekuendea kwa mganga leo atapata cha moto. Kila aliyeroga maono yako leo atapata cha moto. Kila aliyekuendea kwa mganga nasema atapata cha moto. Kila aliyekuzika leo atapata cha moto. Kila aliyekuonea leo anakwenda kunyokwa by power, by force. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Ninaona wanakwenda kutikisika waliokutikisa. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe ton. Ongeza vigeregere vya heshima. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tunakwenda kumuona Bwana. Haleluya. Kuna watu wabaya wakasema tumuue, tuone itakuwaje. Na watu waliosema itakuwaje, leo ninawakaribisha, wanakwenda kuona kitakachotokea mwaka 2022. Kuna kitu kinatokea, wanataka kuona, wanakwenda kuona. Wataona maisha yako, wataona maisha yako, wataona maono yako, wataona familia yako, wataona kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako kinatimia. Si wanataka kuona tu. Kuna kipindi maono yako yatatupwa. Ruben akasema tumtupe. Tupa tu. Unaweza ukawa na kitu kizuri umekibeba, umebeba cha maana, umebeba maono makubwa ya kuinua familia yako, ya kuinua taifa lako, lakini watu wanakureject. Sasa mtu asiyeelewa, baba mchungaji, nina roho ya kukataliwa. Hapana, huna roho ya kukataliwa wewe. Umeipata wapi? Watu hapa wanachokireject ni ulichokibeba. Biblia inasema Yesu akaja kwao, waliowaka wakumpokea. Kuna kipindi maono yako yatatupwa. Ndugu zake hawa wakamwelewa, jamaa akabeba maono, wakasema tumtupe.
Ndio maana Biblia inasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana wa majeshi akanidaka. Na leo maono yako yanakwenda kudakwa, hata kama ulitupwa njia panda, ulitupwa kwa waganga, ulitupwa makaburini, ulitupwa baharini, ulitupwa kwa wafu. Leo ni siku yako ya kufufuka. Huko ulikotupwa leo unakwenda kufufuka. Nasema unakwenda kufufuka. Warumi 8:11. Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwako, anakaa ndani mwako, atafufua mwili wako, atafufua maono yako, atafufua ndoto zako zilizo katika hali ya kufa zisife. Mama fufuka, dada fufuka, binti fufuka. Roho wa Mungu leo yupo katikati yetu. Hebu weka makofi, mimi si wasomi. Weka makofi na vigeregere. Nasema Roho wa Mungu yupo hapa, watu wanakwenda kutoka makaburini. Sikiliza. Potelea mbali, nani kakutupa? Na aliyekutupa alikuwa na sababu, na aliyekutupa alikuwa na sababu. Walimtupa Yona kwa sababu, lakini siku ya tatu Yona yule aliyetupwa akatapikwa Ninawi. Nami natangaza, hata kama ulitupwa unakwenda kutapikwa jioni ya leo, unatapikwa jioni ya leo. Ndoa yake inatapikwa, biashara yake inatapikwa, maono yako yanatapikwa, kile kilichomtupwa kinakwenda kutapikwa. Oh, mchungaji, mimi na roho ya kukataliwa. Achana hadithi. Umekataliwa na nani? Ungekuwa wewe una roho ya kukataliwa usingeokoka. Si Mungu angekukataa? Biblia inasema Warumi 8:31, ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ikiwa Yesu amekukubali, nani wa kukataa? Ikiwa Yesu amekuinua, ni nani wa kushusha? Mama, yalingane maono yako, pambana na maono yako, usiondoke kwenye lengo, linda lengo. Ukitikiswa tu na ama mgodi. Halo, punga mkono, mwambie jirani yako B, mwambie jirani yako linda lengo. Acha maneno. Mwambie acha maneno. Wewe una roho ya kukataliwa. Wewe umekubalika duniani mpaka mbinguni. Hawa wanaokubabaisha wanakubalika kwa waganga kienyeji tu. Vigeregere kwa wenye vigeregere, kwa Mungu aliye hai. Kuna kipindi maono yako yatauzwa. Wakasema tumuuze. Hello. Walianza na kumuua, wakaaja kwenye kumtupa. La tatu akasema Yusufu tumpige bei. Hello. Maana yake nini? Maana yake nini? Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho. Kila anapogeuka ni kufanikiwa, kila anapogeuka ni kufanikiwa, kila anapogeuka ni kufanikiwa, kila anapogeuka ni kufanikiwa. Mama, baba, maono yako ni kipawa. Wakikuuza utauzika, wakikuuza, nasema unauzika kwa sababu una thamani. Hayo makofi yaliyokufa, yani siyaelewi. Natamani ningekuwa wewe nipige makofi. Kipawa, karama, maono ni kitu cha thamani kwa yeye aliye nacho. Wakamleta Yusufu mbeba maono, wakampiga bei. Nani anunue kitu ambacho hakina maana? Hello. Watu wakamcheki Yusuf.
Waishmaeli wale unakuta ni watu ambao wanacheza na nyota. Chunguli yako da jamaa mgodi huu. Haleluya. Ndugu zake wakampiga bei vipande 20 vya fedha. Wakaondoka na Yusuf mbeba maono. Kuna kipindi maono yako yatauzwa. Ikiwa na maana mbili, unaweza ukauzwa kwa ubaya ama ukauzwa kwa wema. Kile ulichokibeba itafika sehemu watu wanakihitaji. Kama watu wanahitaji elimu yako, wanahitaji kipawa chako, wanahitaji uwezo wako, maana yake wewe unauzika, ndio maana unalipwa mshahara. Unanielewa? Unanielewa? Ulichokibeba kikiwa na thamani, watu watakuja kununua. Kwa ni lazima maono yako yajulikane kwa watu. Wanamuuza Yusuf, mbeba maono, thamani yake ikajulikana. Lakini njia ya pili ya kuuzwa, unaweza ukauzwa kwa waganga. Watu wakawa wanatumia kipawa chako, wanatajirika, wewe unakula vumbi. Ndiye anakuja Ayubu sasa 20:15 anasema amemeza mali, amemeza kipawa, amemeza kipawa, kipawa cha mtu, amemeza mali ya mtu, ataitapika, Bwana Mungu ataitoa ndani mwake tena. Yusuf alipouzwa, alikuuzwa kwa Waishmaeli. Na wenyewe walipofika Misri, thamani yake dau likapanda, wakamuuza kwa Potifa. Potifa ndiye aliyekuwa na macho ya ziada. Akamcheki Yusufu. Kumbuka Misri ni nchi ya uganga. Akajua udogo kichwa. Akamweka kuwa meneja wa miradi yake yote. Akamweka langoni ili amuingizie utajiri. Na jioni ya leo kuna watu mmewekwa kwenye malango ya watu ili watajirike kwa niaba yako. Leo hayo malango tunayafunga, tunafungua lango lako. Lango lako lifunguliwe, lango lako lifunguliwe, lango lako lifunguliwe. Isaya 60:11, fungua malango yako. Haya maneno haya ndiyo yatakayokuokoa. Ukiacha wafa. Kuna watu mnazunguka, mnavunja laana, unavunja roho ya kukataliwa. Umeipata wapi? Uelewi. Kumbe maono yako yameuzwa, maono yako yameuzwa. Wewe badala ya kukaa kwenye lengo na babaika, vunja nazi. Hello. Bwana asifiwe. Wangapi wanaiona ngazi kwenye maisha yao? Mpe Bwana makofi. Wakati Yusuf anauzwa, wanampeleka kwenye ngazi nyingine. Yusuf alikuwa anajulikana kwenye familia, walipomuuza akajulikana kimataifa. Na jioni ya leo Bwana akufungulie mlango wa kimataifa. Waishmaeli wakamjua, Wamisri wakamjua, na wewe utajulikana Tanzania mpaka mwisho wa nchi. Kwa maono yako siyafungie kwenye boksi ukajiona wewe ni mtu wa kuzunguka zunguka hapo hapo. Hapana. Mwambie Bwana, nipandishe ngazi ya kimataifa, nipandishe ngazi ya kimataifa, nipandishe ngazi ya kitaifa, nipandishe ngazi ya kitaifa, nipandishe ngazi ya kimataifa. Utaenda. Wewe sio kawaida. Mungu akubariki rafiki. Nasema naona watu Mungu anapandisha ngazi kimataifa. Naona watu wanapandishwa ngazi kimataifa. Naona watu wanapandishwa ngazi kimataifa. Kama watu wanaweza kuja kuroga huku, wanatoka Arabuni, au mtu akatoka hapa akaenda Arabuni, bado na sisi tunaweza kwenda Arabuni tukakamata uchumi wetu. Kuna watu wanaroga kimataifa.
Acha iwe umezoea waganga wa nyuma ya nyumba. Haleluya. Yusufu akauzwa, Potifa akamnunua. Kwa palipo na kuuza pana na kununua. Na wewe Bwana hakupandishwe ngazi, uwe na uwezo wa kuuza, uwe na uwezo wa kununua. Maono yako yauzike na maono yako ya kuingizie faida. Kuuza na kununua. Unanielewa vizuri? Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi 12, Biblia inasema Kristo ametununua kwa damu yake ya thamani ili tufanyike makuhani na wafalme kwa Mungu. Sisi kwa Yesu katuuza, sisi tumenunua nini? Tumenunua vitu 7. Viko pale utavisoma. Ngoja nikusomee. Biblia hii tamu sana hii. Ufunuo sura ya 5, twende pale. Yananijia nikusomee tulichonunua kwa Yesu. Sio kwamba unaokoka bure bure. Unaokoka kuna vitu Mungu anaachia kwako. Sema amina rafiki yangu. Twende Ufunuo sura ya 5 mstari tulichonunua sasa, si ndio hapo? Kuanzia mstari wa 12. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa, amen, kupokea uweza. Sema uweza. Tumenunua uweza, utajiri, hekima, nguvu, utukufu na baraka. Mstari wa 12 umeusoma vizuri. Wakasema astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu na baraka. Kwa Yesu uliyembeba, amebeba uweza, sema amina. Amebeba utajiri, uwe tajiri. Amebeba uweza, uwe na uweza. Amebeba hekima, uwe na hekima. Amebeba utukufu, uwe na utukufu. Amebeba baraka, uwe na baraka. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi ni matawi yangu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Na huyo nitakayekaa ndani mwake, huyu atazaa sana. Kwa nini unakaa nje ya Yesu? Nataka tuelewane. Kwa yeye aliyembeba Yesu ndani mwake kuna uweza. Na leo Bwana akupe uweza, akupe uweza. Luka 9:1, akawaita wanafunzi, akawapa uweza juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Lakini leo unamshangaa Mkristo aliyebeba maono makubwa ndani mwake yuna Yesu, anatembea na buruza miguu tu. Hajielewi. Haleluya. Akija mtoto wa rais hapa, hata anavyokaa kila mtu anakuwa na yuko sensitive kwa sababu amebeba kitu, cheo cha baba yake. Bwana asifiwe. Na leo tuko hapa tumebeba uweza wa mfalme wa wafalme, nguvu za mfalme wa wafalme, baraka za mfalme wa wafalme, utukufu wa mfalme wa wafalme viko ndani mwetu. Baraka za ajabu ziwe juu yako, maono yako uliyoyabeba yalete baraka. Chapa makofi ya shangwe, sema amina. Hatuokoki tule vumbi. Yesu ameleta utajiri. Wagalatia 3:13-14, Kristo alitukomboa toka laana ya torati, laana ya umaskini, laana ya umaskini, laana ya magonjwa, ili baraka ya Ibrahim wafikie mataifa. Kwa hapa Yusufu anauzwa, maono yanauzwa. Palipo na kuuza kuna na kununua.
Lakini kuna kipindi maono yako yatafungwa gerezani. Kuna maono yanafungwa inbox. Yesu anasema Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 10, anasema abishaye nitamfungulia. Kweli una maono makubwa, lakini mlango wa kuyafanya maono yako yapande umefungwa. Ndiyo somo la jenga ngazi upande ngazi. Hajasema amina. Yusuf akapelekwa gerezani miaka 2 jela. Biblia inasema ukisoma ile Mwanzo 40, Mwanzo 41, Bwana akawa na Yusufu ndani ya gereza, no problem. Unaweza ukawa ni Mkristo safi, unafunga na kuomba, unasali, unaimba, unafanya haya na yale, lakini maisha yako, maono yako hayaendi kwa sababu yako gerezani. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 32 unamuona Paulo na Sila anawekwa gerezani. Maono. Mimi sihubiri kilichotokea, ninahubiri Paulo mpakwa mafuta wa Bwana, mbeba maono, yupo gerezani. Kawekwaje? Hayanihusu. Vigeregere. Ongeza vigeregere na heshima kwa Yesu Kristo. Kufumba na kufumbua, yuko gerezani. Wakati alikuwa anawaza hapa naenda kuhubiri, naleta watu kwa Yesu. Unawaza hapa nitatengeneza faida, unawaza hapa nitafanya hiki, unawaza hapa nitakuwa hivi. Watu wanakuwahi, wanakutia gerezani. Linda lengo. Nasema hata ukiwa gerezani, linda lengo, usipoteze lengo. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Jumbe ni mzuri. Haleluya. Hatuoni Paulo analaani, hatuoni Paulo anakufuru, hatuoni Yusufu anakufuru, anasema Mungu umenileta huku, we Mungu hufai. Biblia inasema Mungu akawa na Yusufu, akawa na Paulo, akawa na Petro ndani ya gereza. Matendo ya Mitume 12. Maono lazima yainuliwe mbele za Bwana, lazima yaombewe, lazima yatolewe sadaka. Hiyo ndiyo ngazi ya kuyafanya maono yapande. Kuna kipindi maono, picha kubwa yako iliyoko ndani mwako, unaona kama inafika mwisho vile, wakati hujaona. Hapa ndipo penye mtihani wengi hukufuru. Hapa ndipo penye mtihani wengi huenda kwa waganga. Hapa ndipo kwenye mtihani wengi huiacha imani na kwenda kuvunja nazi kwa wavunja nazi. Mchungaji, nimefunga sana, mchungaji, nimeomba sana, mimi sioni chochote. Tulia wewe. Ndiyo maana lazima ujue majira. Kuna majira ya kupita gerezani, kuna majira ya kupita kwenye vifungo, kuna majira ya kupita gerezani. Ufanye nini ukiwa gerezani? Yusuf akiwa ndani ya gereza anayalingana maono. Watu wanaota ndoto gerezani wanamfuata Yusufu, anawapa tafsiri. Kile kipawa chake hakikufungwa. Kwa nje yuko ndani ya gereza, lakini kwa ndani roho inalia baba, inalia baba, inalia baba. Anaiona kesho yake.
Anawaambia wale wafungwa aliyokutana nao, wale wafungwa wa mfalme Farao, anasema mkitoka humu msinisahau. Kuna watu hapa mmesahaulika. Leo natangaza ni siku yako ya kukumbukwa. Ndoa yako inakumbukwa, maisha yako yanakumbukwa, maono yako yanakumbukwa, uzao wako unakumbukwa, unakumbukwa, unakumbukwa. Nasema unakumbukwa. Kuna watu wamekusahau kama upo. Ndio maana tuliimba wimbo tukasema, waambie bado tupo, tupo na Yesu. Na leo kuna watu mmesahaulika, elimu yenu imesahaulika, nafasi zenu zimesahaulika, biashara zenu zimesahaulika, mtaa wako umesahaulika, huduma yako imesahaulika. Leo natangaza unakwenda kukumbukwa by power, by force. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Unakwenda kukumbukwa. Maombi ya leo yatafanya yule aliyesahaulika atakumbukwa. Huyu mtu asikumbukwe, asahaulike, asikumbukwe, asahaulike, asikumbukwe, asahaulike. Ni uchawi ule, ni uchawi huo. Unapatikana kitabu cha Esta sura ya kwanza. Alifanya uchawi huo mtu mmoja anaitwa Hamani bin Hamedata Mwagagi, akafanya Mordekai asikumbukwe. Yule jamaa pamoja na maono makubwa aliyokuwa nayo akawa anafungua geti tu. Kuna watu mnastahili kuwa na nafasi kubwa ndani ya nchi hii, lakini wachawi na waganga wamefanya mkasahaulika. Leo kwa maombi haya unakwenda kukumbukwa. Asiyesema amina muangalie ajielewi. Kila kitu akawa anaitwa Hamani, kila kitu anaitwa Hamani, kila kitu anatumwa Hamani. Sikiliza mama, maono yako peke yake hayataenda. Lazima Mungu akuletee watu watakaobeba maono pamoja na wewe. Sasa hao wamezuiwa. Mimi ni kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema Hamani alipoona Mordekai hainami, Esta 3:13, akaandika waraka wa kuwaua Wayahudi na Mordekai mwenyewe. Maono yafe. Watu wabaya. Hata hako kadogo liko nako watu wanataka wakamalize. Hako ulikobakiwa nako na kenyewe kana windwa usiku na mchana. Leo wamekosea sana. Maadamu umeingia kwenye ibada hii, nikutie moyo, nikutie moyo, nikutie moyo. Hako kadogo kalikobakia inakwenda kunyesha mvua kubwa, inakwenda kunyesha mvua kubwa, unakwenda kuwa muujiza mkubwa, inakwenda kuwa baraka kubwa. Hako kadogo ulikobakiza kafanye kawe ngazi, unakwenda kupanda mwana. Unaniambia mchungaji, sina kitu, nimebakiwa na haka hako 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 hako. Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Mordekai alipokwisha kujua alichofanyiwa, Mordekai alipokwisha kujua kwamba hawa waturutumbi hawa wamesha roga, wameshazika, wameshaharibu, alisema watu hawa wauawe, maono yao yauawe, maono yao yafishwe, maono yao yazikwe, maono yao yatekwe nyara. Esta 3:13 utasoma. Sema amina. Ninachokihubiri ninakijua, Na matokeo leo nayajua. Watapigwa, watapigwa, watapigwa. Siko hapa kubahatisha. Iya, mimi sihubiri mahubiri ya kubahatisha. Ondoa wasiwasi. Nimekuwepo hapa usiku mpaka saa 8. Kama nimekuwepo mpaka saa 8, nimeshawafanya wawe 8, leo wanapigwa. Mimi sihubiri bila kuomba. Usiku nimekuwepo hapa. Unanielewa vizuri? Kama nilikuwepo na Mungu yupo. Sijazuka. Lamani ninayo ya leo. Nasema lamani ninayo ya leo. Waliokuonea wakakuandikia vya kuandika, wakatunga vya kutunga, wakazika vya kuzika, leo by power by force wanapigwa mchana peupe. Unachoniuzi tu kutokusoma kitabu, hilo tu ndio dhambi yako kubwa. Ungesoma ungekuwa na knowledge kubwa. Hilo tu ndio dhambi, kama sio kosa. Hilo tu ndio linakutesa. Mungesoma ungekuwa mbali, ila hamtaki kusoma. Nataka mpakwe nazi mafuta, udanganywe kwamba una mkosi, tunaondoa mkosi. Wewe una mkosi, umeokoka, umeupata wapi? Unaubeba mwenyewe kwa kuenda kupaka mafuta. Hello. Nasema hello. Esta 4:16 Biblia inasema Wayahudi walipokwisha kujua kwamba maono yao yamefishwa, maono yao yameuawa, maono yao yamezikwa, wakafunga siku 3. Sisi tunapiga 90. Unanielewa? Wanaomba. Esta sura ya 5, mambo yakaanza kufumuka. Yule yule Esta kaolewa, lakini mme wake anamuona kama nyanya mbovu, Masaro. Esta akasema leo by power by force inaenda. Huyu baba kanisahau, yule bosi kanisahau, yule mkurugenzi kanisahau, leo ninamvaa. Maono lazima yatembee. Usikae na maono kwenye chumba. Chumba hakiwezi kukusaidia. Unaomba unalala. Get out. Toka watu wakuone. Yesu akatoka Nazareti akaenda Yerusalemu, watu wakamuona. Wewe umeomba mwaka wa kwanza huko humo ndani umejifungia. Maono ya kuta mpaka kuta zimejaa mikono yako. We. Bwana anasema ukiweka mikono kwa wagonjwa wanapona. Wewe uweki mkono. Hapo ni mtu. Weka mkono. Kumbukumbu la Torati 28 anasema kazi yoyote utakayowekea mkono, hiyo kazi nitaibarikia. Wewe uweke kokote. Si mchawi wa maisha yako wewe. Unajiroga. Bwana anasema kazi yoyote utakayowekea mkono, iwe kubwa iwe ndogo, saizi yako, kikombe chako kitafurika. Kama wewe unapenda mambo ya michicha michicha, weka mikono kwenye michicha michicha, utaendelea kuwa mchicha mchicha hivyo hivyo. Lakini contents, weka mkono. Punga mkono wako. Hatuwezi kuhubiria watu miaka 3, miaka 4 hawatoki. Kuna watu wengine anataka shinde kanisani siku 90. Juzi nimekuja na fimbo mchana hapa. Kuta watu wanaingia saa 6 umwite anaomba. Unaomba saa 6. Saa 6. Si uchuro huo. Tumesema tunakutana saa 10 baada ya kutoka kazini. Mimi mwenyewe naamka 12 naenda kazini. Halafu ona nitangulie umekuwa baba mchungaji humu ndani. Tukutane saa 10, saa ya kuomba. Soma Matendo ya Mitume sura ya 3, saa 9, saa ya kusali. Petro na Yohana wakaenda hekaluni, hawakuingia asubuhi. Wakina mama sema haleluya. Msisingizie upako, hata mmewaka na upako waka nataka kuone. Mimi sichungi wenda wazimu.
Unaua ndoa kwa mikono yako mwenyewe. Umehamia kanisani ndio unafuma, ndio unatandika na kitanda kanisani. Katandika kitanda kwa mmeo. Hili ni neno la Mungu, sema sifa kwa Yesu Kristo. Neno hilo. Leo kachunga watu hawana msaada wowote. Eti anamuinua mchungaji. Mimi nakwambia niinue. Bwana asifiwe. Vigelegele na heshima kwa Mungu. Punga mikono, sema hey Yesu, leo ninafufuka kuanzia kwenye akili. We akili zangu wewe, amka, mimi sio chizi. Haleluya. Siku 90 za kupanda ngazi, tunaanza kupanda ngazi kwenye akili. Singizie pako. Watu hawa walipoomba, kale ka Esther kamama kale kakavaa mavazi safi ya kimalikia malikia. Soma Esther 5, hakwenda na manguo nguo ya maombi. Kwenye maombi walivaa magunia, kwenda kwa mama alienda na gunia. Mpendwa, kwenye maombi walivaa magunia, kwenda kwa mama alivaa gunia. Pia uelewe hiyo nguo unavaa wapi. Kuna nguo ya jikoni, kuna nguo ya chumbani, kuna nguo ya sebuleni, kuna nguo ya ofisini. Lakini nguo ya vitunguu iko chumbani, nguo ya chumbani iko kwenye vitunguu. Ueleweki. Biblia inasema Esther akavaa mavazi ya kimalikia, na juu ya mavazi yake tayari katoka kwenye maombi. Baada ya maombi akatia mavazi, akaenda kwa mfalme Ahasuero mwenye kiburi. Ahasuero ambaye alikuwa mwangalie mke wake, alisha rogwa rogwa, alipomuona moyo kaenda mbio, akasema huyu ni nani? Wakasema si mke wako. Akanyosha fimbo ya dhahabu akamwambia, kamoni, niko tayari kukupa nusu ya ufalme. Biblia inasema Esther akasogea, akaanza kusema, aje ya moyo wako, maono yatengenezee njia. Mtu amesoma lakini ana behave kama hajasoma. Huwezi kupata kazi. Hujachana, nanuka kikwapa. Unaingia kwenye ofisi tu ya condition yenyewe inakumeza kwanza, watu wanasema hapana, hebu subiri pale nje, kumbe hali ya hewa imekaa vibaya. Haleluya. Muonekano wa mtu unaweza ukampa kazi ama usimpe kazi. Physical appearance yako. Hata kama una nguo nyingi, tunafuaga hizi hizi tunanyosha. Mimi naimiza mambo yangu, wewe tuendelee. Kabla ya kufufuka kuna vitu vingine mama unafufuka mwenyewe, havihitaji maombi. We uogi, upaki mafuta, si ndoa lazima ife tu. Sasa amesema Ruth, mwanangu nikupe raha, nikufundishe ukaa na mme, kaoge kapake mafuta. Kalikuwa kaogagi kale kama mama. Oh, shetani kajiinua, nenda bafuni. Shetani kajiinua, paka mafuta uone kama hawaji. Punga mikono yako juu, sema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Biblia inasema mwanamume mpumbavu, mwanamke mpumbavu huua ndoa yake kwa mikono yake bila kurogwa. Uende watu hawaendi kwa fundi, fundi mwenyewe. Kwa kuna watu wana maono, hawayaishi maono yao, hawaishi maono yao, hawalindi lengo, wameuawa. Mwisho wanadanganywa na wachungaji wadanganyaji, ndio tukufanyie deliverance. Which kind of deliverance? Deliverance gani unataka wewe? Ruth anaambiwa mwanangu, unataka kuolewa, kaoge, kapake mafuta, ndio deliverance. You be delivered. Na alipooga, mbona jamaa alijichanganya, anaitwa Boaz. Asubuhi akaoa. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako, sema asante Bwana Yesu kunipa ufahamu. Kwa maono lazima yabebwe na mtu anayeeleweka. Sio unatokea kama mchawi kisa upako.
Esther akasema aliyokuwa anataka kusema. Lakini my point iko sura ya 6. Mordekai aliyekuwa amesauliwa. Ukisoma pale Esther 6, Biblia inasema usiku ule mfalme Ahasuero akulala. Ndio ilikuwa napataka hapo, akulala. Yule mwenye maamuzi akulala. Yule mwenye maamuzi hatalala. Nami nakwambia wachawi na waganga waliosimama kukuzuilia watalala wao wakati wewe unaamka. Wakati Amani anajua Mordekai hawezi kukumbukwa, mfalme akamkumbuka. Maono yaliyoraswa, karama zilizoraswa, vipawa vilivyolazwa leo vinakwenda kufufuka, vinakwenda kufufuka, vinakwenda kufufuka, vinakwenda kuwa hai. Biblia inasema mtumishi wa Mungu huyu anaamka, anasema leteni faili. Kupandishwa ngazi ni shughuli. Ujipandishi, kuna mpandishaji atatumwa. Kama jambo lako linamhitaji mtu, Mungu atakuletea mtu. Kama jambo lako linahitaji malaika, Mungu atatuma malaika. Kama jambo lako linahitaji ufahamu wako, leo Mungu akupe ufahamu mpya. Mtu mmoja alipewa talanta akaenda akaizika. Alipopata ufahamu akaifukua. Na wewe kama umefukia maono yako leo yafukue. Lakini kama maono yako yamefukiwa na mtu mwingine, atake astake, leo unafukuliwa. Mtumishi wa Mungu Mordekai, Biblia inasema akapandishwa ngazi toka alikokuwa ametupwa, toka alikokuwa ametupwa, toka alipokuwa ametupwa akakumbuka. Yusuf akatolewa gerezani. Farao akaandaliwa kule ikulu, akaota ndoto, hakuna mfasiri. Mungu anaweza akatengeneza tatizo katika nchi, akatengeneza tatizo katika mtaa, akatengeneza tatizo katika kanisa, ili uwe mlango wako wewe wa kuinuliwa. Farao anatafuta mtu, hakuna mtu. Akaita wachawi, hawakuweza. Akaita waganga, hawakuweza. Kama ambavyo wewe umeenda kwa waganga hawajaweza, umeenda kwa wachawi hawajaweza, umeenda kwa wapaka mafuta hawajaweza, umeenda kwa wanywa maji hawajaweza. Leo umeletwa hapa, yuko anayeweza, anaitwa Yesu. Hautaondoka na mzigo wako, hautaondoka na tabu yako. Bwana ameleta tatizo kwako ili yeye akupe majibu, ili wewe usiishi na matatizo. Sema amina kwa jina la Yesu. Ili wewe ufanyike baraka. Bwana alichokifanya kwako, amecreate tatizo uokoke. Ukishaokoka sasa, ataondoa mapepo, ataondoa uchawi, ataondoa uganga, utaanza kumtumikia Mungu kwa mali zako unazofanya biashara. Tatizo linaweza kutumika. Kajifunze kwa Petro na wenzake wakati wanavua samaki. Usiku kucha hawakupata samaki. Bwana akafika anawaambia, wanangu mna kitoweo. Injili ya Yohana 21. Yohana 21, mna kitoweo? Akamwambia, mzee vipi wewe? Kitoweo saa hizi? Mna kitoweo? Mna chochote? Mmepata samaki? Wakasema ra, hatujapata usiku kucha. Inawezekana na wewe hujapata. Tangu utafute hujapata, tangu uombe hujapata, tangu ufunge hujapata, na kutie moyo leo unakwenda kupata. Bwana ameiweka ngazi ili wewe usiyepata miaka yote, mwaka 2022 uwe mwaka wako wa kupata. Kwani usiamini? Yesu akatamka neno akasema, sikilizeni, hamjapata, hebu tupeni pale nyavu. Hapo. Mbona jana tulikuwa tunachezea? Wewe acha maneno, tupa hapo hapo. Kwenye mradi ule ule, kwenye mradi ule ule, Kwenye elimu ile ile, kwa watu wale wale, kuna muujiza wako unakwenda kutendeka. Unaweza ukaidharau biashara ulikuwa unaifanya. Ilikosa kitu kimoja, ilikosa ngazi. Ikishapandishwa ngazi, ni Esther yule yule ambaye alikuwa anapigwa makofi, sasa anaitwa malkia nusu ufalme. Haujaelewa? Kwani Esther alibadilisha rangi? Alipiga nani mnaita nini? Zoa zoa. Hakuweka zoa zoa pale. Alikwenda Esther yule yule, alichoongeza ni ngazi ya maombi. Akawa na upako ndani mwa upako. Anatokea, anakubalika. Acha nifundishe kidogo leo. Maana unajua wakati mwingine tunakimbizana sana ili tuombee watu. Leo acha kwanza upate knowledge. Kuna watu usije ukakurupuka ukasema mchungaji amesema napanda ngazi, mimi nabadilisha biashara. Biashara unayoijua ndio ulionao maono. Sio kaingia kwenye mkaa ukawa mkaa. Unanielewa vizuri? Maana wengine ukisema maono makubwa anafikiria kwenda kufanya vitu asiyovijua. Kila mtu ana sampuli yake. Mimi hapa na maono, maono yangu ni lazima nihubiri, nifundishe na niombee. Ukiiga unakufa. Umeelewa? Mimi nikishamaliza kufundisha hivi lazima nipige mkono. Sio, haikuhusu wewe. We kama Mungu amekuita ni kufundisha na kuambia watu amani ya Bwana iwe pamoja nao, waachie amani waende. Lakini mimi Bwana aliponiita aliniambia nitafundisha, nitahubiri, nitaombea. Na hapa lazima iwacharazwe watu, lazima wacharazwe, lazima mapepo yapigwe, lazima, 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 lazima waliokukaba wakabwe, lazima waliokuonea waonewe, lazima waliokupigwa, waliokupiga. Leo tunawafurumusha mangumi ya maana. Hatuwezi kuondoka bila kunyuka mtu hapa, lazima wapigwe. Unaamini ama uamini? Hiyo ni habari ya huku. Oh, kanisa gani mnaombewa kila siku? Wewe nenda wasikuombea kila siku. Nenda huko. Wanaotaka maombi waje hapa. Wenye mizimu waje hapa. Wenye majini waje hapa. Walioonewa waje hapa. Yesu wa hapa anaitwa Mungu mwenye nguvu, Jehova Herigobori, Yehova Herigobori, Mungu anayepiga yuko hapa, atapiga. Punga mikono yako, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Na jioni ya leo Bwana akupumzishe. Wewe uliyezikwa leo unainuliwa. Yusufu anatolewa kwenye gereza na wewe unakwenda kutoka. Farao anatafuta mtu ambaye atampandisha ngazi na yeye apande ngazi. Sikilize hapo, lazima niongee. Kuna watu mwaka kesho mtapelekwa kwa watu, sio kanisani. Mtapelekwa kwa watu wa Mungu wako huko. Wengine na kina Farao, Farao hivi. Farao alikuwa mchi Mungu, ni mshirikina kabisa. Lakini anapelekewa mtu wa Mungu. Anamwambia mtu wa Mungu, nimesikia habari zako bwana. Akamwambia ndio. Mimi nimeota ndoto, nina maono yangu, lakini sijaelewa elewa. Hebu nisaidie. Akamsaidia. Farao akasema tupate wapi sasa mtu mwenye roho wa Mungu ndani kama Yusufu? Kama Mungu wako amekujulisha haya, kuanzia leo kayatekeleze. Bwana asifiwe. Kweli Farao alionyeshwa ndoto, lakini hakujua maana ya maono. Bwana akaleta anayejua maono, akapewa jukumu la kuyatekeleza. Unaweza ukawa na wazo, lakini wewe huna uwezo wa kutekeleza wazo. Mungu akakupa huyu ili wazo lako lifanikiwe. Sio kila kitu utafanya wewe. Unanielewa? Wewe unaweza ukawa fundi bomba, huyu akawa fundi ujenzi. Wewe unaweka bomba, huyu anaweka tofali, nyumba imejengwa. Sasa wewe jifanye unajenga nyumba, kumbe wewe fundi mabomba. Aro. Bwana sifiwe.
Kwa Bwana anapokupa maono, anakupa na watu wazuri watakaobeba maono pamoja na wewe. Omba Mungu akuletee watu. Omba Mungu akuletee Yusufu. Omba Mungu akuletee Yusufu. Omba Mungu akuletee Yusufu. Omba Mungu akuletee Yusufu. Naomba Mungu pia akupe Farao. Farao ana madaraka, Farao ana hela, ana mtaji. Unanielewa? Lakini utasikia wewe mtu wa Mungu uliyeokoka usifanye biashara na watu wa mataifa. Tufanye biashara nani sasa? Huyu mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi, mwana mkesha, mwana mkesha, mwana jumuiya, mwana jumuiya, mwana kwaya. Hakuna mwenye kiwanda hapa. Alafu unanidanganya mimi niende kwa mwanaume mwenzangu, watu waenda kutiana moyo wa dini, wa kwenda mbinguni. Swala la kutafuta hela, naenda kwa mwenye hela, tunakaa pale tunajadili habari ya hela. Tukija kanisani maombi yanaendelea. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wamedanganywa. Farao anafanyika baraka kwa Israeli. Soma Biblia. Koreshi anafanyika baraka kwa Israeli. Soma Biblia. Ahasuero anafanyika baraka kwa Israeli. Soma Biblia. Labani anafanyika baraka kwa Yakobo. Soma Biblia. Lakini leo nadanganywa, badala ya kwenda mahali ambako kuna mgodi, wewe unakaa ambako hapana mgodi wakati unatafuta dhahabu. Kuna mgodi Dar es Salaam hapa. Kwa Farao ataletwa. Bwana anamwambia Musa, wewe unakwenda kuwa Mungu kwa Farao, utakachomwambia atatoa. Bwana atakuletea watu ambao watayabeba maono yako pamoja na wewe. Farao anamwambia Musa, anamwambia Yusuf, kuanzia leo kwa neno lako Misri itawaliwe, isipokuwa tu kwenye kiti cha nchi mimi ndio mkubwa. Bwana sifiwe. Hakumpa ufalme, lakini alimpa mamlaka. Bwana sifiwe. Sasa ndugu zangu, tunapoongelea kupanda ngazi, usije ukaenda na mawazo duni. Mungu akakuletea watu ukafukuza watu kwa sababu wamefuga ndevu. Ukaangalia ndevu baada ya kuangalia kusudi la Mungu ndani ya ndevu. Tutafanya biashara kimataifa. Unaweza ukaondoka hapo ukaenda China kufanya biashara, utakutana na mrokole kule, utakutana na mtu anayeabudu Mungu hekti chura. Na wanasema ha, ha, ha. Mnaangalia faida. Hapa nimekuja kuchukua mzigo container moja, nikifika Dar es Salaam natengeneza milioni 100. Chukua mzigo mwachie chura wake. Kuyalingana maono ni kuyalinda maono. Yusuf alisema sitamkosa Mungu katika hili. Akakataa dhambi, lakini gerezani salikana watu wengine jamani ambao walikuwa hawajaokoka. Mlokole alikuwa yeye peke yake. Watu wanamtania mchungaji, bwana nitabiri, anatabiri. Bwana sifiwe. Farao mshirikina, lakini akafanyika ngazi kwa wana wa Israeli kuingia nchini Misri, wakapewa Gosheni, nafsi za watu 69, Yusufu wa 70, wakapewa eneo la kuishi. Mungu ana mpango na wewe. Lakini haya masomo ndugu zangu, sio masomo ya kufumba macho na kufumbua macho, ni masomo ambayo lazima ufahamu nati ifunguke. Usiwe na maono ya kusugua masufuria tu, kwamba unataka usugue masufuria, Mungu amekupa maono, unaishia kukata vitunguu. Hapana, wewe sio mama vitunguu. Mwaka wa kwanza ni mavitunguu, mwaka wa pili vitunguu. Hapana. Go beyond your limitations. Vuka mipaka uliyowekewa. Mmeambiwa wanawake ni mama wa nyumbani. Nani kwambia Biblia inasema? Biblia imesema lini wewe mama wa nyumbani? Hakuna andiko la mama wa nyumbani. Nani kwambia mama wa nyumbani? Mama wa mjini nani? Aro. Mama wa nyumbani, mama wa nyumbani. Mama akifa na umefiwa. Kafa mtafuta hela, kafa miguu, kafa macho, kafa mbeba maono. Mungu anasema mwanamke, nenda kamsaidie mume wako. Wewe unakaa unasugua masufuria tu.
Kwenye biashara wanawekwa watu wasiohusika. Baba kazimika, biashara uielewi. Wanafikiri tunakufa siku moja. Kuoana unaweza kaona siku moja, lakini siku ya kufa kila mtu ana siku yake tu. Lakini biashara ambayo mmewaka naifanya, ukiijua ni biashara ya familia. Mwanamke yule mke za wana manabii, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, anamwambia jifungie wewe na wanao. Kuna miradi mingine ni ya familia. Baba, usimtenge mke wako. Kaa wewe na watoto, tengeneza mradi wa familia for future, kwa ajili ya maisha yenu ya mbele. Baba, utakapoondoka duniani, watoto wako unawaishia nini? Unawaachia nini? Hela ya kustaafu shilingi ngapi yenyewe? Leo una nguvu, lazima uwe na maono ya kuwa na mradi wa familia, uwe na zizi la familia ambalo mama anajua kukamua, watoto wanajua kukamua. Tengeneza faida ili watoto wako wasije kuwa machokoraa. Baba, unapokuja kuondoka duniani uache jina. Leo mimi hapa nina nguvu, ni kijana kidogo. Wewe unafikiri nitaendelea kuhubiri hivi nikiwa miaka 60, 70? Tunaacha, tunainua vijana wengine wanaendelea. Lakini leo ninajua nifanye nini ili kesho yangu isije kawa na majuto. Kijana uliye na nguvu, usipoteze muda kwenye karata, usipoteze muda kuvaa milegezo, poteza muda kutafuta hela. Tuna vijana wajinga tu, wanywa viduku. Ye kazi yake tu ni kushusha suruali chini, tafikia anataka kulala. Tuna mabinti wajinga, badala ya kuwaza maisha yao ya mbele miaka 20, kukoboa uso tu. Mbeba maono lazima aishi maono, sio ukoboa uso. Utakoboa mpaka lini? Koboa, koboa. Leo na miaka 22, kesho nakwenda miaka 40, utakuwa nani wewe? Kisa kanyonyo kamekaa mezani. Kuna siku katainama hako. Weka weke mbele tu. Weka mbele, matembele. Bwana sifiwe. Siku nyonyo itakaponyonywa na mwanao wa kwanza, wa pili, wa tatu ikainama, utakuwa unalingia nini? Saa 6. Halo. Kwa wakina dada msiwe na maono ya kuongeza makalio na manyonyo. Kuwa na maono ya miaka 20 mbele. Ukiwa na miaka 30, ukiwa na miaka 50 utakuwa nani? Leo tuna wasichana wajinga wanaovaa masponji. Njia nyembamba tutaifata tuweze kufika mbinguni. Na nataka kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba. Kwa ni lazima vijana tuwe na maono positive. Sikao unaamka asubuhi unawaza eti kuna wanaume wanakuangalia. Yaani unatoka nyumbani unawaza kuna wanaume wanakuangalia. Una kitu gani cha kuangaliwa wewe? Unapoteza masaa kwenye kioo, unapoteza masaa kwenye kujiremba, baada ya kuwaza napotoka naenda kuingiza nini? Kuna mtu ananiangalia. Tunaangalia nini? Tulishaangalia tukaona. No more. Kaa kwenye lengo. Beba maono, acha kubeba wenda wazimu. Anakuangalia nani? Unabadilisha miondoko tu, mara utingishe, mara nini. Tunaposoma wanawake kwenye Biblia wangekuwa machizi kama uchizi unaofanya wewe, tusingewasoma. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima vijana, new generation, tuwe na maono. Mimi nimefika hapa nilikuwa na maono nikiwa nina miaka 20. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 22. Leo kijana wa miaka 22 mpe mke hapa kizunguzungu. Mimi nimeoa nikiwa miaka 22 na ninajitegemea. Najua mchicha, najua nyama.
22. Leo kijana miaka 22 mpe mke kama mlete asubuhi nyumbani. Haleluya. Punga mkono wako sema haleluya. Ni lazima tuwe na focus. Tusiishie kuwekeana mikono kiwenda wazimu wazimu. Unamwombea mtu akiondoka hapa anakuwa chizi pale mbele. Hapana. Leta maono yako tuyaombee. Unataka kupandishwa ngazi, baba mchungaji niombee katika hili, nitaomba. Mchungaji na maono bwana, nimemuona yule dada kwenye maombi kavaa shela, mguu wa chupa. Ukija na kufukuza na chupa yako. Wenzako wanaangalia mbele, wewe unaangalia miguu ya chupa, unaangalia shingo ya twiga. Twiga utampeleka wapi? Twiga rafiki yangu, twiga. Mchungaji, nilipokuwa kwenye maombi nilimuona dada yule anapita namna hii. Utakuwa na maisha wewe ambao unaona sketi. Ukimpenda dada umempenda, usianze kuchonga mambo ya kiroho. Kiroho kipo, ndio maana ukamuona ukampenda basi. Ambia Mungu amesema nami. Kwa nini aseme na wewe na kiwanda? Mungu anasema na wewe muoe dada fulani. Basi huyo Mungu naye Mungu wa ajabu. Nasema naye Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Dada ana sura nzuri, umemuona, mmekutana kutana huko kwenye maombi, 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 bumping bumping, ukasema hapa hapa. Chukua. Shirikishe Mungu baadaye. Bwana asifiwe. Kama umechagua mwenyewe unaambia Mungu nilichagua mwenyewe, Bwana asifiwe sana, nisaidie katika hili la uchaguzi. Lakini usipoteze muda unakaa kwenye maombi eti nifunuliwe naye atakaye nioa. Don't waste your time my brother. Maono yako ni nini? Focus. Ukipata Yesu umepata vyote, mke, mali, majumba, magari yako humo ndani. Maono yako ni nini? Maono yako ni nini? Wengi hatuna maono. Wengi hatuna maono. Na kama tuna maono hatuyajui maono. Leo yajue maono ili uishi maono. Unaondokaje hapa kwenye vumbi kwenda juu? Ione kesho yako leo ili kesho yako ipate kuwepo. Kuombea sio tatizo, lakini unayemwombea anaelewa. Maana tukimaliza hapa wengine mnaenda kuharibu mambo. Sasa mchungaji alipokuwa anaomba, alipoweka mkono nikakuona dada unapita hapa. Ala, huu sio mkono huo bwana. Haleluya. Punga mkono wako sema, Yesu, leo nafufuka. Inua mikono yako juu. Haleluya. Haleluya. Tuimbe haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah. Amen.
Inua mikono yako juu kabisa.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah.
Imba kwa sauti, nataka sauti za watu. Pita katikati ya watu naimbia huko huko. Haleluya. Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Hale. Imba kwa sauti yako kabisa. Haleluya.
Pita katikati ya watu unatembea. Ale. Asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe. Amen. Imba asifiwe, asifiwe, asifiwe. Toa sauti yako, asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana. Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu, atukuzwe. Atukuzwe. Atukuzwe Yesu. Amen. Atukuzwe Yesu, atukuzwe Baba. Atukuzwe. Atukuzwe. Amen. Atukuzwe sema wane. Atukuzwe Mungu wetu. Atukuzwe. Amen. Atukuzwe, utukuzwe Bwana wa mabwana. Utukuzwe Yesu Kristo. Limba takasakaramai. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo nainua mikono yako,
Leo nainua mikono yako.
nami nasimama kinyume na kila hirizi na kila uchawi na kila uganga uliosimamishwa kinyume na maisha yangu.
Kila uchawi, kila uganga,
Ee Bwana, wale walioniwinda wafanye kuwa mawindo kwa jina la Yesu. Bwana, nakatilia mbali kila roho za uchawi zinazonifisha.
Bwana nakatilia mbali
Wamefisha maono yangu, wameyaroga maono yangu. Leo kila maono walioyaloga leo nayafufua kwa jina la Yesu. Roho ya ufufuo shuka sasa. Bwana Yesu, naja kwako kwa uweza wako na kwa damu yako. Leo ninapiga walionipiga, leo ninavunja walionivunja, leo ninaharibu walioniharibu, leo ninang'oa Kila pando, pando la uchawi, pando la ufukara, pando la magonjwa, pando la kifo, toka wewe uliyeua, nami nakatilia mbali uwezo wako, nguvu zako. Leo leo ninapindua meza ya wachawi, meza ya waganga, meza ya wachawi, meza ya waganga. Leo naipindua. Anza kupindua, pindua meza zao, pindua meza zao kwa jina la Yesu. Anza kupindua sasa, anza kupindua sasa kwa damu ya mwana kondoo. Walishika maisha yako, walishika maono yako. Omba moto wa Mungu, pindua meza zao. Randarabakairabo, indarabakairabo, yakatakaseka, indiriburiandaraba, ondarabakairabo, yakatakasika, ondarabakairabo. Baba, naita watoto wako hawa waliwazika, walizika maono yake. Leo ninapiga hirizi yao, hirizi yao. Waliweka uchawi juu ya nafsi yako, waliweka uchawi juu ya watoto wako, waliweka uchawi juu ya maisha yako. Pindua meza zao, pindua, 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 pindua. Wanaanza kupinduka. Walioshikilia, walioshikilia hiyo mikono yako, walioshikilia hayo maono yako, walioshikilia hao watoto wako, wanapinduka. Pindua meza zao, omba mama, wanapinduka, wanapinduka kwenye ulimwengu wa roho. Walishikilia ndoa, walishikilia watoto, napindua meza, napindua sasa. Waliokamata ndoto zako, waliokamata maono yako, waliokamata maono yako, waliokamata maono yako, wanapigwa, wanapigwa. Anza kupiga, anza kupiga. Walikamata miguu, walikamata mikono yako, wakasema huyo hatatoka, hatazaa, hataenda mbele. Leo ninakamata kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako. Naona watu walizikwa, leo ninashuka, leo ninashuka kwenye hilo kaburi, kaburi la bibi yako. Walizika, walisema huyo bwana ndoto hata kwenda popote, hata enda kokote. Leo ninapiga lango la bahari, lango la wachawi linapigwa sasa. Inua mikono, wanapinduka, wanapinduka pale Iringa, wanapinduka pale Songea, wanapinduka pale Tanga, wanapinduka pale Shinyanga, wanapinduka walikoshikiliwa. Maono yako yalizikwa, ndoto zako, ndoto zako walizizika, walizika, wakasema tutaona itakuwaje. Nami nasema waliokushikilia wanapigwa sasa katika ulimwengu wa roho. Tembea kwa moto, tembea kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, omba kwa imani, omba kwa imani. Ninapiga lango lao, lango la wachawi, lango la uganga, lango la majini, lango la mizimu. Walizika elimu yako, walizika elimu yako. Bwana alipokuumba walikuona, walikuona kwa mbali, walikuona kwa mbali, walikuona kwa mbali, walikuona kwa mbali. Wamekamata maisha yako. Leo ninapiga, namuona mtu aliyezikwa huko makaburini. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Anza kutoka, anza kutoka, unatoka sasa, unatoka sasa kwa damu ya mwana kondoo. Unanarabakairabo, indarabakairabo, yandarabakairabo. Unaanza kutoka huko ulikozikwa, unaanza kutoka, naanza kuwatoa, naitoa ndoa yako, na watoa watoto wako, natoa maisha yako waliyazika. Wewe ni mbeba maono, watu walikutupa. Na uona mkono, na uona mkono, mkono wa Herode, mkono wa Herode, mkono wa Herode unapigwa sasa, mkono wa kichawi unapigwa sasa, mkono wa mizimu unapigwa sasa. Ulipozaliwa kwa mama yako waliona, waliona umezaliwa mtu wa maana, kontrolaba, wakazika maono yako, wakazika maono yako. Leo ninapiga, leo ninapiga wewe uliyezikwa kwenye ulimwengu wa roho, napiga joka lao. Walizika, walizika, walizika maisha yako, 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 walizika maisha yako. Inua mikono, piga, piga uliyezikwa, unatoka. Wahudumu acha masiara kwa jina la Yesu. Piga sasa, piga sasa, piga sasa. Hilo joka, hilo joka, hilo joka, hilo joka linapigwa, piga.
Omba kwa jina la Yesu, napiga malango. Haujaomba, wengi mnatania, piga uchawi wao. Bwana anasema yupo kinyume na hiyo irizi, na kamata irizi, irizi ya bibi yako, na kamata irizi, irizi ya babu yako. Walifunga kazi yako, walifunga mikono yako, wakasema huyo hata kwenda popote, hata kwenda popote. Na yaona maono walioyazika, naona maono walioyazika, naona maono wanayazika, naona maono yako shotokoria kwa jina la Yesu. Maono, maono yako, maono yako hayatakaa kaburini. Maono yako yanatoka, maono yako yanatoka, maono yako yanatoka. Waliyazika, na piga kelele, piga kelele, lango la bahari, shoto kulia kwa moto, napiga sasa, shoto kulia kwa moto, napiga sasa, lango la uchawi, inua mikono, walikuzika jiri maisha yako, walioyazika, rakataka, riakataka, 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 hizo ndoto zako zilizikwa, inua mikono, wanapigwa sasa, pale Tanga, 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 walikozikwa, napiga, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, walikamatwa kwenye malango, lango la giza, lango la uchawi, lango la majini, piga kelele, walikozikwa, unatoka, unatoka leo. Kila ndoto yako, kila ndoto yako walioizika inaondoka, inatoka, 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 sogea huko, inatoka, inatoka. Inua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anza kubomoa, piga sasa. Walikamata nafsi yako, nami napiga hilo kaburi, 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 kaburi la ukoo, kaburi la kijiji, waliweka maono yako ndani ya kaburi. Inua mikono, hayo maono yaliyozikwa, walisema huyo hata miliki chochote, hata miliki chochote, hata miliki chochote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, piga lango lao, piga lango lao, piga lango lao. Hayo maono yako waliyazika, leo na kutoa kwenye kaburi, kaburi la bibi yako, kaburi la babu yako. Ora masarabo, mikrofoni yangu indarabakaira, indarabakaira. Inua mikono yako, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, huko ulikozikwa. Piga mizimu yao, piga mizimu yao, piga mizimu yao, piga mizimu yao, piga mizimu yao. Hiyo mizimu walikokushikilia, walikushikilia kwa mababu zako, walikushikilia toka ulipozaliwa, walikushikilia toka ulipozaliwa, walikushikilia toka ulipoolewa, walikushikilia, walishikilia kipawa chako ulipoolewa, wahudumu ulipoolewa, kwa jina la Yesu. Inua mikono, omba mama, omba dada, riaka saraba, ulishikiliwa, ulishikiliwa, ulishikiliwa kwenye malango, malango ya Kagera, malango ya Kagera, malango ya Kagera, wahudumu CGM, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa jina la Yesu. Ulishikiliwa kwenye malango ya Wachaga, malango yao walizika kipawa chako. Ulipozaliwa ulionekana umebeba kitu cha maana, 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 wahudumu, kitu cha maana kimezikwa, kimezikwa, kipawa chako kilizikwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono, omba. Bwana yuko kinyume na irizi, ulifungwa irizi, irizi yao, irizi yao, irizi yao, irizi yao, irizi yao, wahudumu, irizi yao, irizi yao, irizi yao, irizi yao, irizi yao, irizi yao, irizi yao. Inua mikono, inua mikono. Ulifungwa irizi, ulifungwa irizi, piga irizi zao, piga irizi zao, piga irizi yao. Walifunga irizi yako yakama fyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga irizi, piga irizi yao. Omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa. Bahati mbaya, bahati mbaya.
Watu wanadharau ibada. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Piga hiyo irizi, piga hiyo irizi, piga hiyo irizi, piga hiyo irizi yao. Walifungwa kwenye malango, piga malango yao, piga malango yao, piga malango yao. Fyekwa kwa jina la Yesu. Piga malango yao, piga hayo malango, piga hayo malango, piga hayo malango. Shoto kulia kwa moto, piga hayo malango, hilo lango, piga, piga hilo lango, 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 piga hilo lango. Irizi tembea, inapigwa irizi yao, inapigwa, inapigwa. Omba bado, omba bado, omba bado. Watu waliuawa, watu waliuawa. Tembea kwa moto. Ulifungwa kwenye malango ya shaba, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo. Leo tunatoka, leo tunatoka, leo tunatoka. Huko ulikofungwa, huko ulikofungwa, huko ulikofungwa. Riakataka saraba, riakataka saraba, riakataka saraba. Wakulao leo wanaliwa. Ulipozaliwa walikuona, ulichokibeba, ulichokibeba kimezikwa, kimezikwa. Maisha yako yamezikwa. Riakatakasaka, riakatakasaka, riakatakasaka. Wamebeba mbele yako. Maono ni picha ya mbele, picha yako ya mbele, picha yako ya mbele imezikwa, picha yako ya mbele imezikwa, picha yako ya mbele walishaizika, picha yako ya mbele walishaizika, picha yako ya mbele, maono yako, maono yako, maono yako, maono yako, future yako ninaitoa kaburini na kutoa kaburini. Walikuweka kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo. Piga, piga malango, piga malango pale Singida, piga malango ya Wanyaturu, piga malango ya Wanyairamba, piga malango ya Wagogo, piga malango ya kabila lako, piga, piga kwa jina la Yesu. Walikotupwa wahudumu wako wapi? Wahudumu wako wapi? Irari rakatairabo, riakatairabo, riakatairabo, riakatairabo. Kanisa omba, huu ni wakati wako. Wewe uliyelala, inuka leo kwa jina la Yesu. Rambarabakairabo, riakatakaserabo, indarabakairabo, riandarabakairabo. Nenda madhabahuni, nenda na watu mbele, nenda na watu mbele. Acha masiara, acha masiara. Kanisa omba, watoto omba, acha kushangaa. Wako watu wabaya, wakulao wanaliwa. Tembea madhabahuni. Riakamairamo, riakamairamo. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Wakulao leo wanaliwa, leo wanaliwa. Tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga irizi zao, piga irizi zao. Walifungwa kwenye malango yao, kwenye malango yao, kwenye malango yao. Na piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango. Waliona mbele yako, waliona mbele yako, waliona mbele yako, walizika mbele yako. Future yako, future yako. Pray your future, pray your future, pray your future. Inua maisha yako ya mbele, picha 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 yako ya mbele. Walizika hiyo picha ya mbele, ndiyo tunayoshughulika nayo. Maisha yako ya mbele ndiyo tunayoshughulika nayo. Your future, your future. Omba juu ya future, omba juu ya future, omba juu ya future. Your future. Mbele yako, mbele yako. Piga kelele natoka, piga kelele niko ngazi. Ora makairabo, ora makairabo, ora makairabo, ora makairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Omba juu ya maisha yako. Walizika mbele yako, walizika mbele yako. Walisema huyu haendi, haendi kokote, haendi kokote. Kanisa omba, acha masiara, uinulie Bwana mikono. Umerogwa, umeonewa, leo ninapiga lango. Walizika future, future, future yako, future yako. Pray your future, pray your future, pray your future.
Holy Ghost, kwa jina la Yesu. Rakamairamo, riakamairamo, utachinjwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa omba kwa jina la Yesu Kristo. Rimba saraba, rimba saraba, rimba saraba, rimba saraba, rimba saraba, rimba saraba. Omba for future, omba for future. Wewe huna unachokifanya. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Beba, kashazimia huyo. Beba kwa jina la Yesu. Hayupo. Beba kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako. Pray your future, pray your future. Ombea mbele yako, ombea mbele yako, ombea mbele yako, ombea mbele yako, ombea mbele yako. We Mose, ombea mbele yako, ombea maisha yako. Peleka kwa jina la Yesu. Hii ni operation. Pray your future, pray your future. Future yako, future yako. Wako wachawi walishaizika, walishazika mbele yako, waliona mbele yako. Inua mikono, inua mikono, omba kwa ajili ya maisha yako, maisha yako ya mbele. Walizika hizo plani, hizo plani zako, hizo plani zako, hizo plani zako, plani ya future, future yako. Haraka, twende haraka haraka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Waombezi, ombea watu wako wengi mno kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Your plan laws zinaturustisha kwa damu ya mwana kondoo. Shughulika na watu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono yako. Kila mtu omba juu ya maisha, omba juu ya maono yako, omba juu ya maono yako. Mwambie Bwana, nipandishe ngazi. Walikushusha ngazi, inua mikono yako. Hiyo ngazi yako waliokuvuruga, walisema hatasoma, atakuwa kichaa. Napiga ukichaa, napiga confusion, spirit of confusion inaondoka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.